A'udhu billahi samii'in alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una al-kiram, ikhwan zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitajia rehema na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bal ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye katumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala, pale Mwenyezi Mungu subhana alipomsifu akisema, warafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama anwani yangu leo hii inaitwa tunasema faidatul lilkhawfi walfazai, yani kwa mtu mwenye hofu, alkhawf au zile fazai, mtu mwenye kufedheheka fedheheka, kupata mfadhaiko au waswas, tunasema hivyo, au wale wenye kuwa na wasiwasi wa moyo. Hizi ni aya ninazokupatia, nenda kazitumie kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala, na utaweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa takhfifu atakayokupatia, kwa shifa atakayokupatia. Na hizi aya tunasema ni aya zinazoondosha hofu. Yani unakuwa na hofu hofu tu, unaogopa ogopa tu, unaogopa, kwa sababu wapo katika jamii hasa hizi tunazoishi, unakuta mtu anakuwa ni mtu mwenye hofu tu muda wote, anaogopa ogopa tu, mimi nahisi kama kuna kitu kitanitokea, mimi nahisi sijui nini, yani inakuwa ni mtu wa kuhofu, wa kuogopa ogopa. Lakini aya hizi pia zinamtibia mtu ambaye anapata mfadhaiko. Mafadhaiko ni kama vile mfano umelala usiku ukaota mandoto mabaya mabaya kawa nakutisha, unaamka usiku unaenda mbio, yani katika hali za namna hii. Hizi tunaita ni mfadhaiko. Au kufedheheka ni kama vile ukawa unaota ndoto za kujamiiana usiku, ni kufadhaika kule katika hali za namna hiyo. Lakini pia hizi aya zinamtibia mtu mwenye tatizo la wasiwasi. Muda wote una wasiwasi tu, unaona kama nataka kufa mimi, kama malaika al-maut atakuja kunichukua sasa hivi, una wasiwasi, au unaona sijui mkufuru tu Mungu. Yani wapo watu wa namna hiyo, wallahi nakwambieni. Yani anaona kama bora tu ni mkufuru hata huyo Mungu mwenyewe, kwanza huyo Mungu kwanza hata hayupo yani. Wallahi fanaudhu billahi min dhalika. Ana wasiwasi, asema mimi naona kama nakaribia tu kufa yani. Wasiwasi umemjaa, anaona kama nikitoka tu hapo nje nitagongwa na gari. Yani hivyo na mambo mengine na mengine ambayo aidha ni wewe unasikia au ndugu yako yupo katika hali za namna hiyo, basi aya hizi zinaweza kumtibia vizuri. Lakini kwa wale wenye kuona maruerue, alkhayala, wale akikaa hivi anahisi kama kuna kitu kimepita mbeleni mwake, hivi nilichokiona nimeona kitu gani vile? Yaani kama mtu kapita pale, lakini macho yalivyoona na kurudisha majibu kwenye ubongo, ubongo unavyotafsiri, Hautafsiri kwamba ni mtu halisi kapita, bali kama ruweruwe fulani, wenge fulani limekatiza pale. Sasa nabaki hivi, yule ni mtu kapita au ni kivuli? Na kama ni kivuli, ni kivuli cha nani? Si cha mtu? Au ni mnyama gani kapita? Au ni kidude gani kimepita? Kwa anakuwa katika zile khayala. Au akasikia kama kuna mtu ananiita vile, hebu ngoja kwanza niende sitting room nikamwangalia huyu anayeniita. Ukaenda kuangalia hakuna mtu. Na mambo mengine ya khayala katika hali za namna hiyo yanaweza akakutokelezea. Basi kwa idhini yake tabaraka wa taala, chukua aya hizi utaziandika kwa wino ulio mzuri, ulio ambao wa zafarani uliochanganyia na maji ya waridi. Maji ya waridi na zafarani utachanganya kwa pamoja, kisha utaziandika. Na ulama wameelekeza, yani inakuwa ni vizuri kwa sisi tuliopata baraka ya aya hizi kutoka kwa mashehe zetu, wanasema itumie siku ya Ijumaa. Yani kama ni mtu unamtengenezea au kama unajitengenezea wewe mwenyewe, basi ifanye siku ya Ijumaa. Na hizi utaziandika katika sab'ati waraqati, yani katika karatasi saba. Yani hizi aya nitakazokutajia utaziandika katika karatasi saba. Lakini hata hivyo, hiyo siku ya Ijumaa utakapoziandika, jitahidi yani uamke mapema, ni baada ya kusali alfajiri yako, wakati jua ndo linaanza kuchomoza, yani ule wekundu wekundu wa jua kuchomoza kule, basi ndio wakati mzuri na wewe anza kuiandika hizi aya. Kisha utakapokuwa umeziandika, utazitumia hizi aya kuwa unakula kamoja, kijipande kimoja kimoja, yani kile ulichokiandika utakifinya finya vizuri sana, alafu utakimeza. Yani usikitafune, chukue, yani meza kama jinsi unavyomeza kidonge vile. Meza kama jinsi unavyomeza kidonge, halafu utasindikizia na maji mengine kawaida. Kwa hiyo utakafinya vizuri kabisa hako kajikaratasi ambako ulikokaandikia hizi aya, finya kadogo kabisa yani. Halafu tia nia yako, mwambie Mwenyezi Mungu, Rabbi, naimeza hii karatasi ambayo iliyoandikwa majina yako, iliyoandikwa maneno yako, na kuomba uniondoshee hofu iliyopo katika moyo wangu, naomba uniondoshee wasiwasi uliopo katika moyo wangu, naomba uniondoshee mfadhaiko uliopo katika mwili wangu, naomba uniondoshee maruweruwe yanayonikatiza katiza, yani hata tafakuri za hovyo hovyo kichwani mwangu zinazonipita pita mpaka naanza kuona vitu vya ajabu ajabu, naomba uniondoshee ya Rabbul Alamin. Unakuchukua karatasi unakatupia, kasindikiza, chukua na maji, meza kama jinsi unavyomeza kidonge chako. Wallahi haipiti hizo siku saba ukamaliza kabla hujaona yale matukio yaliyokuwa kinani. Kama ulikuwa ukifedheheka yote yataisha, ulikuwa na wasiwasi, wasiwasi utaisha, ulikuwa na hofu, hofu yako yote itaisha, utabakia safi, moyo wako umetakasika, umetulia, umepata utulivu, ile tumainina yote inarudi kwa uwezo wake tabaraka wa taala. Na aya hizo ni hizi kwa idhini yake subhanahu wa taala. Katika Suratul A'rafi Allah tabaraka wa taala anasema baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'idh billahi innahu sami'un alim. Ni aya 200 hiyo. Lakini pia aya nyingine inasema innal ladhina ittaqaw idha massahum ta'ifun minash shaitani tadhakkaru fa idha hum mubsirun. Ni aya hizo mbili ambazo ndizo zitakazo kwenda kutumika kwa idhini yake tabaraka wa taala. Inshallah ikhwan, ndugu zangu, mimi niishie hapa katika nukta hii, lakini nikwambie mimi Sheikh Khamis Suleimani na nyumba ya tiba na dua kwa ujumla wake tunafanya dua kuwaombea watu Kwa Mwenyezi Mungu kwa shida zao za aina mbalimbali, kwa dhiki zao za aina mbalimbali, popote pale walipo, kwa maradhi yao na kadhalika na kadhalika. Tunasema minna dua wa min Allahi lijaba, kwamba sisi tunaomba dua na kwake Mwenyezi Mungu ndio kunakotoka majibu. Kwa hiyo kwa wewe ambaye naye unahitajia dua kwa mazonge yaliyokuzonga, kwa matatizo yaliyokukuta, aidha ni tofauti na haya tuliyoeleza, unao ni mengineyo, basi ni vizuri kama itakupendeza, nasi tukatia maneno yetu, nasi tukatia mate yetu kwa jambo lako, nasi tukanonoona na Mwenyezi Mungu kwa jambo lako kwa idhini yake tabaraka wa taala. Asa ndimi zetu, asa mate yetu, rika zetu zile zikawa ni mujarabu mbele ya Mwenyezi Mungu na jambo lako likaenda kufanikiwa kwa huruma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Inshallah ni kuaga kusema dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.